Tunapozungumza muda huu, kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ishatoa tarehe rasmi ya kuchukua fomu mbalimbali kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, imetangaza nafasi mbalimbali ambazo zitagombewa katika shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF. Nafasi ya kwanza itakuwa nafasi ya rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambao nafasi hii ni moja tu. Nafasi nyingine ambazo zinagombewa katika shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF ni nafasi za wajumbe wa kamati ya utendaji ambazo ziko nafasi sita. Gharama za kuchukua fomu katika nafasi hizo ni kama ifuatavyo. Nafasi ya urais gharama yake ni shilingi 500,000, wakati nafasi za wajumbe wa kamati ya utendaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF gharama yake ni shilingi 200,000. Fomu zimeanza kutolewa siku ya jana Jumanne, ambapo mpaka sasa hivi kuna taarifa ya kwamba kuna watu wanne ambao wameshachukua fomu za kugombea hasasa nafasi ya urais. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka jana, mpaka sasa hivi waliochukua fomu katika ofisi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ambazo zipo pale Karume, mpaka kufikia saa 10 kamili jioni jana, kuna watu watatu ambao wamechukua fomu za kugombea urais. Mtu wa kwanza ni Evans Mgeuza, mtu wa pili ni rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF ambaye anamaliza muda wake, ambaye pia ameamua kutetea kiti chake, Wallace John Karia ambaye alichukua fomu jana. Mtu wa tatu ambaye alichukua fomu katika nafasi ya urais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ni Zahoro Mohamed Haji ambaye pia naye amechukua fomu. Watu watatu amechukua fomu kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi utakaofanyika Agasti 7 mwaka huu kule jijini Tanga. Na fomu kwa wagombea mbalimbali bado zinapatikana katika ofisi za makao makuu ya TFF ambazo zinapatikana pale Karume. Pia unaweza ukapata fomu yako kupitia tovuti ya TFF. Mwisho wa kuchukua fomu na kurejesha fomu ni saa 10 kamili ya jioni ya Juni 12 mwaka huu. Basi leo kuna taarifa nyingine kubwa ambayo imetokea kwa mchambuzi nguli mahiri hodari wa michezo Oscar Oscar ambaye amechukua rasmi fomu ya kugombea urais. Kwa hiyo Oscar Oscar anaongeza idadi ya watu ambao wamechukua fomu ya kugombea urais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa wanne. Katika orodha ya watu hao wanne, yeye anaonekana ndiye kijana pekee ambaye amechukua fomu hii. Ni kitu ambacho ni cha kumpongeza sana Oscar Oscar kwa kuthubutu kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais. Tuone ajenda zake ambazo ataziainisha baada ya kampeni rasmi kuanza. Tukumbuke sasa hivi kampeni hazijaanza. Kitendo ambacho kinafanyika ni wagombea mbalimbali kwenda kuchukua fomu na kuzijaza na kuzirejesha. Kama nilivyokuambia, wanatakiwa kurejesha tarehe 12 mwezi wa 6 saa 10 jioni katika ofisi za makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu hapa Tanzania TFF, ziko pale Karume. Tutaendelea kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF. Wewe una maoni gani? Umelichukuliaje swala la Oscar Oscar kwenda kuchukua fomu? Dondosha comment yako kwenye uwanja wa comments hapo chini, then next time kwenye habari yoyote inayohusu uchaguzi nitaisoma comment yako. Mimi ni Martin Kiumbi na hii ni SNS Sports.